Ni neema imeniweka hapa, ni neema, ni neema, ni neema imeniweka hapa.
Hii ni Jembe FM 93.7 93.7, leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2023, ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku takribani 318 kuelekea kutamatisha siku 365 za mwaka 2025. Mimi naweza nikasema ni neema na ni neema nyingine tena, tupo na mtumishi wa Mungu Joel Lwaga. Karibu sana Mwanza.
Naam, asante sana bro.
Ukiwa Mwanza una feel vipi, unajisikiaje?
Jisikia nyumbani kabisa.
Nyumbani kabisa.
Mimi Mwanza ni nyumbani kabisa.
Kwanza ni muda kidogo umepita toka uje Mwanza bila shaka.
Kweli, kweli.
Ya, leo tupo siku ya 318. Bila shaka wote tunaweza tukasema ni neema. Kwa huu muda wote ukipewa nafasi ya kuzungumzia mwaka 2023 kwako, siku 318 kuelekea siku 365. Ni neema kama ambavyo neema inafanya vizuri. Unaweza ukaizungumziaje?
Umekuwa mwaka bora sana kwangu.
Okay.
Bora sana, ni mwaka ambao umekuwa na mambo mengi na ulikuwa na changamoto zake pia, lakini kwangu mimi namshukuru Mungu, umekuwa ni mwaka mzuri. Nimemwona Mungu kwenye maeneo mengi, Mungu amenifungulia milango mingi.
Yes.
Huduma yangu imefikia watu wengi zaidi, nimekwenda mahali kwingi zaidi.
Okay.
Lakini on top of that, Mungu amenibariki mwaka nimepata mtoto wangu wa kiume, it was this year, I mean.
Okay.
Kwa hiyo mwezi wa tatu. Yeah. So ninamshukuru Mungu, ni mwaka mzuri, ni mwaka mzuri sana ambao kiukweli I cannot complain. Naweza kuwa kuna mengine, unajua mambo huwa hayanyoki tu, wakati mwingine kuna ups and downs na nini, lakini namshukuru Mungu kweli kwa neema yake, imekuwa ni wakati mzuri sana.
Sawa. Kwa mara nyingine tena wakanda wana Mwanza wanakwenda kukushuhudia siku ya kesho. Utofauti wategemea nini tofauti na mwaka jana?
Tofauti ni kwamba kesho ni neema italia. Alafu italia sana.
Okay.
Kiukweli nimejipanga vya kutosha, namshukuru Mungu kwa ajili ya timu nzima maandalizi ya kanisa la New Vine Church.
Okay.
Hawa ni watu ambao binafsi nimetumika nao mwaka jana pia, na this is the second time. And one thing I love about them ni excellency. Kama unavyoweza kuona tuko hapa, maandalizi yanafanyika, mambo yako super kabisa.
Yes.
Viwango vikubwa kabisa vinatarajiwa katika siku ya kesho. Timu nzima imejipanga, mimi nimefika hapa tangu siku ya jana, tumefanya mazoezi, tumejiandaa, tumejipanga. Lakini timu ya maandalizi nzima ya kanisa imejipanga. So mimi binafsi niko excited kwa ajili ya kesho. Yaani mimi mwenyewe tu niko excited kwa sababu kesho tuna siku kubwa sana hapa. Kwa hiyo niseme tu watu wa Mungu tutaimba sana kesho. Tuna nyimbo zote na tutaziimba zote.
Okay.
Kuanzia Ni Neema mpaka wimbo wa kwanza ulio kumsikia Joel Lwaga.
Okay.
Kwa hiyo tuseme kutoka Unaweza mpaka Ni Neema zote. So people should get ready, wajiandae waje kwa ajili ya ibada hii nzuri ya kumsifu na kumwabudu, lakini kuna mafundisho mazuri ya Mungu yatatolewa na watumishi wakubwa wa Mungu ambao wameletwa mahali hapa. Kwa kweli kesho I'm excited. Mimi naona kama kukuchi vile.
Kwa Mwanza na sehemu zingine zozote katika kazi yako kuna tofauti gani? Ume experience kwa sababu tuna experience, ulikuwa Australia? Yes. Huku tofauti ya wenzetu na sisi kwenye huduma kuna utofauti wote labda?
Kwa sababu ya utofauti wa mazingira, wakati mwingine nchi zilizoendelea kidogo wako mbali kiteknolojia, kuna mambo mengi tu, lakini niseme tu bado nyumbani ni nyumbani.
Okay. Okay.
Labda niwaambie tu watu kweli tunazunguka nchi nyingi, lakini kile tunachofanya nyumbani tusikichukulie kwa udogo.
Okay.
Hizi event tunazoandaa hata hizi ndo zinatufanya hata huko nje wanatualika na wanatuita, kwa sababu wanaona kile ambacho kinafanyika nyumbani. Wanaona viwango na ubora vinavyofanyika vinawavuta kwamba na sisi tunataka watumishi waweze kuja kule. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa niseme tunaweza tukatofautiana nao kwa sababu ni nchi zilizoendelea, lakini niseme ile intensity ambayo tuko nayo nyumbani bado, yani home will still be home, bado tunafanya vizuri, tuendelee tu kuchangamka, kuongeza viwango, kufanya kwa excellence zaidi, lakini kinachotokea nyumbani tusikichukulie poa, ni kitu kizuri sana.
Okay. Yes. Joel Lwaga amehudhuria bila shaka pia zile Sunday school. Ni neno gani au ni andiko gani kwenye Biblia umeishi nalo sana ukiwa toka mdogo mpaka hapa ulipo, na kubwa zaidi ambalo unasema yes this one?
Mengi. Da, mengi sana. Mengi sana, lakini mojawapo kubwa ni Luka sura ya 12 mstari wa 32. Inasema msiogope enyi kundi dogo, kwa sababu baba yenu ametaka kuwapa ninyi ufalme. Kwa Kiingereza inasema do not fear you little flock because it's the pleasure of your father to give you kingdom. Hiyo tulikuwa tunaambiwa tukiwa wadogo yani, lakini ndo mpaka leo mzee.
Okay.
Sawa.
Yeah.
So far vijana tunawategemea kuwa hapa kwa wingi sana. Vijana wataitika, wanafunzi wa vyuo na wengine. Vijana, kipindi hiki tumezungumzwa mengi bwana, tumesemwa sana, tunamaliza oxygen na vitu vingine. Ukipata nafasi ya kumshauri kijana yote wa Kitanzania katika ulimwengu huu tulionao, utamwambia nini?
Sasa mambo ni mengi ya kumshauri, sababu ukisema kumshauri kijana hilo ni swali pana kidogo na inategemea kumshauri katika engo gani hasa, lakini mimi niseme kwa wale vijana ambao hasa ambao watakuja kesho hapa, niwachukulie specifically kwa ajili ya mkesha huu wa Icon 2023, tunaita more than a conqueror.
More than a conqueror.
Niwaambie tu kwamba cha kwanza hatuwezi kutoboa bila Mungu, wala tusifikirie kutoboa pasipo maongozi sahihi ya neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu vile inavyopasa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitafanyika hapa kesho ni kuboost ule uchaji wa Mungu, ni kuboost ule uchaji wa kimungu kutoka ndani, kuishi maisha ambayo yanaendana sawa sawa kabisa na kitu Mungu anataka, kwa sababu vitu Mungu alivyovipanda ndani yetu ni vikubwa sana kama vijana, na lakini havitatimia kama ndani yetu hatutakuwa na uwezo wa kuishi ule uchaji ambao Mungu anautaka. Kwa hiyo najua watu wengi watakuja, najua watu wengi watafurahia kitakachoendelea hapa, kwa sababu mkesha utakuwa very exciting. Lakini kikubwa ni kwamba wasiache kutoka na kile kitu cha msingi ambacho Mungu atakikusudia wao wakipate siku ya kesho. Kwa sababu wakiburudika wakafurahi na mziki na nini, hiyo haitakuwa lengo.
Okay.
Lengo ni kwamba pamoja na kufurahia, pamoja na yale mambo mazuri yatakayoendelea hapa, lakini wanapotoka mtu atoke na mbegu ambayo imepandwa kwenye maisha yake, ambayo hiyo mbegu ya ukuu akitoka nayo hapa itaendelea kukua kwa yeye kuendelea kukaa katika namna sahihi ya kusikia kile kitu Mungu anasema juu ya maisha yake, maongozi sahihi na kile kitu Mungu amekuwa akikihusia ndani ya maisha yake. Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ndio kitu naweza kuwashauri vijana.
Tunakuja kumsifu Mungu na kuabudu. Tunaelekea tarehe 24 Novemba katika uzinduzi wa album ya Good to Go.
Good to go.
Bila shaka Joel, huwezi ukaondoka hapa bila kutupa mazuri kutoka kwenye Good to Go.
Mazuri ndo kama hivyo, wimbo ni Neema pia utakuwa ndani ya Good to Go.
Okay.
Lakini kuna wimbo pia niliutoa unaitwa Umenikubali, utakuwa ndani ya Good to Go, lakini na nyimbo zingine nyingi ambazo nimeshirikisha watumishi wa Mungu mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo of course Good to Go mimi pia niko excited sana. Tarehe 24 itakuwa tayari, na sasa hivi ninavyoongea na wewe mtu anaweza akai-presave ile album.
Yeah.
Ni kuna namna ukibonyeza tu link pale kwenye biography yangu ya Instagram, afu ukabonyeza pale ukafuatisha maelekezo yanavyokuambia, unaweza kama unatumia digital platform yoyote, kama ni Spotify, kama ni Apple Music, kama ni Audiomack, unaweza ukai-presave ama ukai-pre-order. Yani siku inatoka ile dakika ambayo inatoka tu hewani, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea album tayari imeshakuwa uploaded, yani iko.
Uploaded. Yeah. Ipo.
Yani ni issue tu kwamba hatujabonyeza kidude kinaitwa public.
Yeah.
Kwa ile siku tutakachokifanya tutabonyeza tu kitu kinaitwa public. Tukibonyeza tu kile, mzigo unakuwa uko hewani. Kwa hiyo kwa namna hiyo it's easy mtu akipreserve muda ule tu inapotoka analetewa notification kwenye simu yake, anaanza kusikiliza Good to Go.
Okay. Sawa.
Yeah.
Wasanii ambao wanafanya vizuri sasa kwenye gospel wapo wengi. Nani umemwona kwamba yeah, he or she is doing good?
Yani nikwambie ukweli. Yani kwa sababu soon nitafanya hiyo jambo la kutangaza list, lakini wewe jua A list yote ya Tanzania ipo.
Hivyo. A-list.
A list ya gospel unaijua wewe, yani wale ambao waimbaji wa gospel unaojua wewe wanafanya vizuri wote wapo, wa sasa na wa zamani.
Vizuri. Kina brother Ambwene.
Yani nakwambia hivi, mimi sitaki nikutajie majina sasa hivi kwa sababu very soon nitatoa, nitawapa hiyo exclusive, lakini kwa sasa hivi wajua tu waimbaji wote ambao wanafanya vizuri wa zamani na wa sasa, na wengine wa nje kabisa ya Tanzania, wengine nje ya Afrika kabisa.
Yeah. Kila mtu kwenye kazi yake kuna mtu ambaye alimuinspire sana. Kwa mfano inapokuja swala la gospel, nani ambaye yes ni kama side mirror kwako?
Wako tofauti tofauti, lakini kuna wale ambao nilipata nafasi ya kukaa nao kabisa nikiwa bado hata sijaanza huduma rasmi, wakawa wanazungumza na mimi na kunieleza namna huduma ilivyo na kuniambia ninakokwenda. Walikuwa ni kama wanatabiri hivi ninakokwenda. Miongoni mwao ni brother Ambwene Mwasongwe kama ulivyomtaja. Yeye ni mtu ambaye nilikaa naye na alikuwa ananiambia kabisa kwamba yani saa zinakuja vitu vitakuwa hivi na hivi na hivi, you be this and this.
Yeah.
Lakini pia my brother John Lisu, lakini pia rafiki yangu Paul Clement, kwa sababu alinitangulia kuanza kwenye huduma kabla yangu. Kwa hiyo ni watu wengi kiukweli ambao Mungu aliwafanya kama jeshi la kunisaidia mimi kuweza kujua kule ninakoenda.
Okay. Sawa. Kwa haraka haraka tu kwa sababu najua unajiandaa, lazima tupate ile flavor.
Ipi sasa?
Ipi? I think neema pia, kwa sababu mpaka hapa tulipo hapa ni neema.
Ni neema kweli.
Yes.
Ni neema, ni neema, ni neema, Imeniweka hapa, ni neema, ni neema, ni neema imeniweka hapa. Sikustahili, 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 sikustahili. Ni neema, ni neema, ni neema imeniweka hapa. Yeah.
Bwana, waambie wana Mwanza, wale vijana wote wa Mwanza, wa kike wa kiume bwana, waje wagosha wote.
Jamani, watu wa Mwanza, Mungu awabariki sana. Niko hapa mjini na tukio lilileta kubwa kabisa ni Icon 2023 More Than a Conqueror. Niko hapa katika kanisa la New Vine Buhongwa hapa, Buhongwa Nyanyembe.
Yeah, Nyanembe. Nyanembe off, yeah?
Ya Nyenembe, yeah.
Yeah. I think so.
Kwenye bonge moja ya kanisa, venue kubwa kabisa ambao hata mji wengi kiasi gani bado tutatosha hapa. Na tutakuwa na wakati mzuri sana wa kumsifu Mungu na kumwabudu, na tunamwamini Mungu kesho mahali hapa patajawa sifa za Mungu. You don't have to miss this. Make sure unakuwa hapa, mweleze kila mtu ambaye hajapata taarifa hii, hakikisha unakuwa hapa na hakika utabarikiwa.
Sawa, nimalizie.